Kwenye Pita Pita nilikunukuu ukisema kwamba kuna matarajio fulani ulikuwa nayo wakati unaanza muziki kwenye hichi kiwanda cha uimbaji wa nyimbo za Injili, na ulitaka wakati mwingine kuacha kabisa kufanya huduma hii.
Yeah, sure. Exactly.
Kitu ambacho nataka kuelewa ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho, ulikiexpect, yani ulikitarajia, alafu ulipokuja kwenye kiwanda hiki haujakutana nacho kabisa na kikakufanya utamani kuacha. Lakini kwa nini haukuacha sasa na tunakuona unaendelea?
Well, mtazamo, unajua tunakuwa siku hadi siku, na moja kati ya vitu vinavyotufanya tutamani ni vile tunavyoviona kwa watu.
Yes.
Yeah, na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa natamani kipindi kile ambako bado nadhani nilikuwa sielewi hasa nini ninachoenda kukifanya. Nilikuwa najua nini naenda kufanya, lakini nilikuwa sina uhalisia wa mambo, nini ninachoenda kukiface. Ilikuwa ni kwamba nilikuwa nategemea, unajua kama mtoto unategemea kwamba unawaona watu fulani, waimbaji fulani wanaishi maisha fulani, wanapigiwa makofi. Kwa hiyo unaona kuwa na tamaa ya vile vitu. Kumbe sio, yani huku kwenye muziki wa Injili, huku tunakuja kumsifu mtu, na target yetu kubwa huku ni kuokoa roho za watu, na si fame wala si maisha ya kifahari, kwa sababu hayo ni matokeo tu. Ila goal ya kwanza ni ku save nafsi za watu ili watu wamjue Kristo. Hiyo ndio goal kubwa ya kwanza. Kwa hiyo kuna muda unaweza usipate hayo mafanikio ya nyama, lakini kuna watu wanaokolewa na kazi zako. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu na kujitoa sana kwenye hiki tunachokifanya.
Yeah. Kwa wakati unatamani ku give up, ulisema ulifanya nyimbo yako ilikuwa ni ya mwisho. Maana nyimbo zako kama zina storytelling, yani kwamba wakati nawaelezea wazazi kuhusu kuimba walikuwa wanielewi, nikaanza kuandika hisia zangu nikazipitisha kwenye maandishi. Sijui ulivyotaka kukata tamaa ukaacha. Wimbo wa mwisho ambao nilikunukuu unasema huo ndio ulisema huu utakuwa ndo wa mwisho kuimba naacha kabisa. Ulikuwa ni wimbo gani ule uliutaja?
Ulikuwa mbali sana.
Okay. Sasa ulivyotaka kuacha muziki, ulitamani kwenda kufanya muziki mwingine, ulitaka kwenda kufanya nini yani?
Well, hapana.
Kichwani muda huo?
Kichwani nilitamani tu niendelee na taaluma nyingine, kwa sababu mziki kwangu ni maisha.
Okay.
Naimba ninachokiishi.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, ni mtu wangu wa karibu, anaitwa Nsajigo Mordecai, ambaye ni producer wangu pia.
Yeah.
Aliniambia, when it comes to sing, inapokuja swala la kuimba, what comes from hearts reaches the hearts. Yani kinachotoka moyoni kinaufikia moyo.
Okay.
Kwa hiyo imba kitu unachokiishi, watu wataguswa.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo hata ule wimbo Mbali Sana niliimba ukitoka moyoni kwamba Mungu uliponitoa ni mbali sana, hata hapo uliponifikisha kwa wakati ule na kushukuru.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama Thanksgiving song kwamba kwa huko ulikonitoa ni mbali na hapa nilipofika sasa inatosha, na shukuru. Kwa hiyo ilikuwa ni wimbo wa shukrani kwamba okay, niache nitafute tu taaluma nyingine niendelee tu na maisha. Mambo ya muziki imekuwa ngumu kidogo.
Okay, nimekupata vizuri sana.